Mtazamaji wa TBC1, matangazo haya moja kwa moja, zipo taratibu hapa za kupata picha vizuri, ndio maana saa nyingine kuna maelewano kidogo yanaendelea kuwepo hapa ili kuhakikisha kwamba picha inapatikana vizuri. Lakini msafara huu umeshaanza hapa kuelekea katika msikiti wa BAKWATA, na ruti hapa ikibadilika sasa. Nafikiri kuitafuta ile barabara ya Bagamoyo kule, ndio tulijua tunanyosha moja kwa moja kuelekea kule Mwai Kibaki na kuipata Morocco, lakini tunapita kwa nyuma hapa kuitafuta ile barabara ya Bagamoyo, labda kwa sababu ya misongamano. Ni mambo hayo taratibu za msafara huu na kijeshi hapa. Bado picha haijapatikana vizuri, imekuwa ndivyo sivyo hapa, lakini bila shaka mambo yatakuwa sawa hapa. Bila shaka studio na nisikia hapo, naweza mkaweka maneno hapa wakati mambo yanakuwa sawa hapa.
Shukran Khalid Gangana, na bila shaka tunaona kile ambacho kinaendelea. Msafara huo unaanza kutoka katika sehemu hiyo ama katika nyumba ya ambayo alikuwa akiishi hayati Ali Hassan Mwinyi, na msafara huo unakwenda moja kwa moja katika msikiti wa BAKWATA pale msikiti mkuu pale Kinondoni kwa ajili ya swala ya Ijumaa, lakini pia kwa ajili ya swala ya maiti. Na barabara imebadilika kidogo, lakini si kwa ukubwa sana. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafika kule kwa haraka, na tunaona picha ya Rais Mwinyi pale kama ilivyo kawaida katika viongozi wengine ambao wanakuwa wanawekwa picha zao pale, namna ambavyo tunaona na kifaru ama gari ya kijeshi pia nayo ni miongoni mwa magari ambayo yapo katika msafara. Naam, Profesa.
Naam, ni ishara kwamba bila shaka alikuwa ndio amiri jeshi mkuu na ni mamlaka, inaonyesha mamlaka.
Alikuwa amiri jeshi mkuu.
Naam, na mamlaka unaona mpaka kwenye rangi ya gari ile ambayo imewekwa picha yake pale, kwamba kuna rangi nyekundu kwamba ni amiri jeshi mkuu mstaafu
Na ndio iliyobeba mwili pia, si ndio?
inabeba ya maiti. Naam.
Ni msafara tayari umeshaanza safari ya kuelekea kule katika msikiti wa Kinondoni, ambapo katika msafara huo mwenzetu ni Khalid Gangana na atatujuza kila ambacho kitaendelea katika msafara huo, lakini tukujuze ya kwamba pale msikitini pia kuna timu ya TBC ipo pale ambayo ipo tayari kabisa kutujuza kila ambalo litakuwa linaendelea katika maeneo hayo. Namuona hapo Khalid Gangana naye akiwa anakimbia, na si kukimbizwa, ni katika majukumu, katika utendaji wa kazi. Ukiwa wewe ni mtendaji ama ni mfanyakazi, mwanahabari, watakuwa shupavu kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa na watazamaji wapate kila ambalo linaendelea katika maeneo tofauti tofauti. Ndio maana Gangana hapo alikuwa anakimbia, ni katika sehemu mojawapo ya utendaji kuhakikisha kwamba picha inapatikana vizuri na hata akiwa anatoa maelezo njiani awe anapata maelezo vizuri. Garasha, bila shaka umeona hicho ambacho anakifanya Khalid Gangana.
Anakwenda mbio.
Ndio.
Maana kukimbia ni kama kuna simba hivi nyuma yake.
Anakwenda mbio. Na ndio akasema hakimbizwi.
Anakwenda mbio au anapiga mbio.
Anapiga mbio, ndio tafsiri sahihi. Sio anakimbia.
Hapana.
Lakini mimi natazama msafara alafu naangalia mazingira
Toa sauti daktari usikie.
msafara unapopita, yani angalia baadhi ya watu ambao wamekaa pembezoni tangu pale msafara ulipoanza. Unaona watu wamejitokeza, unaona watu pembeni kuonyesha kwamba ni ishara ya kumwaga mzee wetu.
Naam, daktari, turejee kwa Khalid Gangana ambaye yeye yupo tayari kwa sasa kutupa kile ambacho kinajiri katika msafara huo. Kwako Khalid Gangana, karibu.
Ndio mtazamaji wa TBC1, msafara huu wa mwili huu kuelekea katika msikiti wa BAKWATA. Bila shaka sasa mambo yanaweza kuwa sawa, inabidi jambo lifanyike vile kwa vyovyote hivyo. Magari haya ya kijeshi na Eskoti hizo. Naye aliwahi kuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo jeshi hapa lina nafasi yake hapa kuhakikisha kwamba msafara unakuwa na ulinzi wa kutosha, ulinzi wa kutosha. Swala hili linafanyika kwa ulinzi wa kutosha. Baadhi ya raia, jua ni kali, jua ni kali, lakini nao wamejitokeza. Unaona wengine kwa pembezoni mwa miti hiyo, na ndiyo maana basi ikipigwa rai juu ya utunzaji wa mazingira, juu ya utunzaji wa mazingira. Naye wakati enzi za uongozi wake alipita katika wizara hiyo ya mazingira. Ni mdau vile vile enzi zake za uhai tukishuhudia akipanda miti, lakini hata pale nyumbani kwake miti ilikuwa ni mkombozi tosha wa jua ambalo lipo Dar es Salaam. Watu walikaa kwa amani kabisa. La jipo vile vile la kujifunza pale. Baadhi ya raia nao hao wakiwepo katika maeneo mbalimbali. Zipo hadithi nyingi, hadithi nyingi nzuri kabisa, kama alivyowahi kusema kwamba maisha ni hadithi tu, wakati akielezea kisa kimoja cha mtu ambaye alichora pale ukutani na kitafsiri maana hayo ambayo alikuwa imeandikwa kwa Kiarabu kwamba maisha ni hadithi tu, basi ishi vizuri, uwe hadithi nzuri kwa hao ambao watasimuliwa. Tunasimuliwa nini? Tunasimulia nini juu ya maisha ya Ali Hussein Mwinyi? Vijana hawa wa Mikocheni na raia hao pamoja na askari wengine ambao wapo pembezoni mwa barabara ambao wanahakikisha kwamba usalama unakuwa mzuri hapo, akitoa saluti za mwisho kabisa kiongozi huyu. Wale walikuwa ni polisi tu, naye aliwahi kuwa waziri wa mambo ndani, na tunafahamu kasa ule wa yeye kujiuzuru kutokana na operation ambayo ilikuwa inafanywa na polisi huko Shinyanga. Basi kama hivyo ndivyo tunamweka kwenye uongozi wao na kuacha alama. Tulimsikia Muliro, kamanda yule wa kanda maalum ya Dar es Salaam akimzungumzia na wao kupata somo kubwa ya namna ya utendaji ambao ulio mwema na kuwagusa wananchi kwa haki kabisa, lakini vile vile somo la uwajibikaji, somo la uwajibikaji lipo jambo ambalo aliacha katika jeshi la polisi. Nitakwambia ni namna gani ameacha kwa raia ambao alikuwa akiuongoza. Mikono hiyo ya kwaheri Mwinyi mzee wa ruksa, kwaheri Mwinyi mzee wa ruksa, maarufu kabisa. Tunafahamu vile vile juu ya kitabu ambacho amekiacha, kurasa 491 zilieleza yote ambayo yalitokea katika maisha yake, maisha ya kawaida tangu enzi akizaliwa huko, maisha ya shule, uongozi ulipoanza, kustaafu kwake, na hata mtaani. Basi katika tafakuri yake akatueleza hayo. Eneo maarufu hapa Science ndiyo kwenye kona hii, kuingia hii barabara ya Bagamoyo, kuingia barabara ya New Bagamoyo, New Bagamoyo, na bila shaka tutakutana pale Morocco. Kidogo tungeivuka, tungekutana na barabara ile ambayo ilipewa heshima ya jina lake Ali Hussein Mwinyi. Tungekutana na barabara hiyo, lakini atainusa. Miaka hiyo barabara hiyo ambayo imepewa jina lake ilikuwa ni mbovu sana. Alipambana kutafuta fedha, basi heshima zikawepo hapo, na heshima hizi zinakuwepo kwa viongozi mbalimbali wakuu wa mataifa ya Afrika, lakini vile vile wale ambao wanaacha alama katika mataifa mengine hata nje ya Afrika, si tu mtaani nini ambacho wamefanya, lakini zimeanzia kwenye vyanzo vya uongozi. Wananchi hao wakijitokeza mida hii saa 7 hii kasoro, lakini wamesema hapana, tumuage Mwinyi. Jua ni kali Dar es Salaam kwa kipindi hiki, tunafahamu hayo ambayo yanaelezwa na mamlaka za hali ya hewa, joto nalo lipo, lakini wakasema hapana, tumuage Mwinyi kwa yale ambayo ametutendea. Ni yapi hayo? Mfumo wa mageuzi ya kiuchumi ni mengi yalizungumzwa enzi za uongozi wake, hususan pale alipoanza kuwa kiongozi mkuu wa nchi kama rais, kuanzia kule Zanzibar miaka hiyo 1984, japo ilikuwa ni kwa mwaka mmoja, ilionekana nuru ya maisha hayo ya wana Zanzibar. Ni ruksa sasa kufanya biashara, ruksa sasa kwa gari hata za watu binafsi kufanya biashara. Tutapita bila shaka Kamata, nitakwambia kisa hiko cha Kamata ama mambo yale yaliyotokea pale enzi za usafiri wa UDA.
Basi zilianza zile chai maharage kule Zanzibar. Historia hizo utazisikia hapo kesho yanayoyahusu huko, lakini hapa sana sana ni haya ya upande wa bara, lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Victoria hapa, Victoria hapa. Mara mwisho kwa msafara kama huu ulikuwa ni wa Edward Lowassa. Edward Lowassa naye alipita hapa. Leo hii siku 20 baadaye unapita msafara wa Mwinyi, unapita msafara wa Mwinyi. Ni kuagwa hapa, heshima hizi za mwisho Dar es Salaam. Watoa huduma za mafuta hao, kituo hiko cha Victoria nao maarufu hapa maeneo ya Victoria. Umeona majumba mazuri hayo, ni serikali hizi zikipambana toka enzi hizo, hata baada ya kupata uhuru, ndizo jitihada zetu wenyewe kuhakikisha tunawashangaza wale ambao walizani hatutaweza kuyafanya haya baada ya kujitawala. Lami zikimwagwa hapo, zimemwagwa kweli kweli, na upo ule mpango kupitisha zile barabara za mwendokasi, ndivyo katikati hapo unaona hata ile barabara ya Sam Nujoma kule Mlimani City na maeneo hayo kuelekea Ubungo ikichimbuliwa kujengwa, ujenzi huo ukianza. Lakini hapa vile vile gari zile za mwendokasi zitapita kuhakikisha zinatoa huduma ile ya usafiri wa haraka kwa wakazi wa Dar es Salaam, warudi nyumbani kwao ama waende katika shughuli zao za kiuchumi ambazo zitachagaza maendeleo yao binafsi. Lakini unafahamu kwamba kwenye shughuli yako kuna kulipa kodi. Kodi itarudi kwenye serikali kuu. Serikali kuu itaendelea kutoa huduma mbalimbali za kiafya. Ni kama yeye alivyokuwa waziri wa afya. Ndiyo, Ali Hussein Mwinyi alipita kwenye wizara mbalimbali, wizara hizo ikiwemo ya afya. Naye alihakikisha vituo vya afya vinapatikana dawa, hata zile ziara za kushtukiza katika eneo lile ama hospitali ya taifa ya Muhimbili. Aliwahi kufanya mkasa huo kimya kimya, kuangalia tu ni huduma gani. Hata mke wake naye alipoenda kujifungua pale pale, huduma hazikuwa nzuri sana pale, akahakikisha kwamba mambo yabadilike. Eneo maarufu kabisa la Morocco, tukiachana na pacha ile ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi, akiiaga kwa mwisho, mara ya mwisho kabisa ardhi hii ya Tanzania bara, Ali Hassan Mwinyi. Wananchi hao wakijitokeza hao licha ya jua kuwa kali hivi, lakini wanahakikisha kwamba wanauaga. Gari nyingine zikipigwa stop, paki hapo kwanza, msafara huu, heshima hii ya Mwinyi ipite hapo. Vijana hao wa kawaida kabisa, bodaboda nao hao. Huyu ndiye mzee wa ruksa. Ni mengi ambayo yamejifunza, amezungumza kwenye nyimbo, sio zile ambazo tumeanza kuzisikia tu kutoka jana baada ya rais kutangaza kifo chake, lakini hata kabla ya hapo wapo ambao wanafunzi hao kwanza, bye bye, kwa heri, mjifunze, mjifunze. Naye alikuwa na nidhamu sana shule. Ali Hassan Mwinyi alikuwa na nidhamu sana, alitoroka shule kama kugoma hivi, lakini moyo ukamsuta, akasema si uwezi uasi wa kuwa utoro. Ni kama Mungu akamwambia rudi shule. Basi siku anarudi shule, ndiyo siku ambayo wanafunzi wawili tu naye alikuwepo walichaguliwa kuingia darasa la 5 shule hapo ya Dole ya Kati. Safari ya elimu ikazidi kuiva, yeye hakupenda utoro. Ni siku hizo tu ndio alitegea kwenda shule, na wenzake ndio walimchochea. Kwa hiyo hata makundi ya wanafunzi yapo, zile mob zile, ama wapo wale vijana wengine watakushawishi tu kwa namna moja ama nyingine, usiende shule, fanya hivi, fanya hivi, utakutana na mambo mabaya sana. Shule ndo zinakufanya uwe kiongozi, shule ndo zinakufanya upate heshima ya namna hii. Yapo mengineyo, lakini hii ndiyo namba moja, elimu. Elimu ndio kila kitu. Ndipo alipofanya mageuzi wakati wa uongozi wake, kwa sababu naye alikuwa mwalimu, alifundisha walimu. Licha ya kuwa mwalimu, naye alifundisha walimu. Hata pale aliporudi Mangapwani alipofundisha wanafunzi wa kawaida, lakini alikuja kufundisha walimu kutokana na elimu ambayo ameipata huko Uingereza. Alitoboa nje, kichwani zilikuwemo, alikuwa yupo vizuri. Ndio yote hayo yakatokea. Wananchi hao na wanafunzi hao wakipewa nafasi leo shule Nendeni barabarani mkamwage Mwinyi, nendeni barabarani mkamwage Mwinyi. Eneo hili la Kinondoni hapa sasa. Asante baba, bye bye. Nimesikia sauti hiyo ya mama, wengine wako kimya, lakini simu zikifanya kazi katika ulimwengu kama huu wa mitandao, ulimwengu kama huu wa mitandao, kifaru hiko cha jeshi ndio kuhakikisha kwamba usalama unakuwa vizuri. Bye bye. Wengine kaa karibu na kabisa hizi na gari za mwendo kasi, hakuna gari nyingine yoyote inatembea, ni gari hizi zinazomsindikiza Mwinyi kwa mara ya mwisho. Wengine hao wakitoka hapo, kisha kwamba hii ni historia kwao. Lipi watajifunza katika ulimwengu kama huu? Zinahitaji heshima, busara kubwa sana ambazo wengi hawaziwezi, wengi hawaziwezi. Ilikuwa ni ngumu kabisa hata kwa wengineo. Wangapi waliofikisha umri kama mzee Mwinyi 98, kwa busara hizo ndio zikafikisha hapo. Lakini wangapi ambao wapo kama hivyo, zikiwa toka busara na kuwa mfano mbaya kwa jamii ya sasa. Sasa kuingia katika barabara hii Manyanya hapa kutafuta msikiti ule wa BAKWATA. Ukizoea vijana wakiwa busy muda huu maeneo haya, gari hizo zikiwa ziko parking hapo, wasafirishaji hawa watu wakiwa busy, lakini kwa sasa hakuna ubize, hakuna shughuli yoyote inayofanyika, ni kutoka nje kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuaga mwili huu wa Mwinyi. Mama akiwa na hali ya ujonzi kabisa, kushika tama hivi, kushika tama ndicho ambacho kinatokea hapa. Ni lazima Mwinyi akaswaliwe Ijumaa, naye alikuwa shehe. Nilikugusia kidogo hata sababu za kutoka huku bara katika mkoa wa Pwani ule kuelekea kule Zanzibar kwa rafiki wa baba yake, kwa ajili ya malezi. Lengo kuu lilikuwa ni kupata elimu ya Qur'ani, elimu ya dini, na yeye baba yake alitamani Mwinyi aje kuwa shehe mkubwa katika chuo kile cha dini pale Ukutani. Ndiyo alipata elimu hiyo na kwa haraka sana akajifunza hivyo, lakini baadaye akajiunga na pia vile vile na elimu dunia. Hata kwenye kitabu chake alizungumzia lile swala la elimu dunia, hata ile hofu ya baadhi ya wazazi kuwapeleka watoto shule nao hata kuwaficha watoto wale shule wasiende shule, lakini Mwinyi alifanikiwa kwenda shule na kuvumilia yote hayo na kuhakikisha kwamba anapata elimu hiyo. Tumeshafika hapa katika msikiti huo, swala hiyo tukisikia hapo mama akiongoza swala ya Ijumaa mida hii. Unafahamu misikiti mingi ikienda na ratiba hiyo ya saa 7 kamili ama kuanzia saa 7, wengine wakienda na robo mpaka na nusu vile vile, kiingizwa hapa mwili huo, askari hao wengine wakiendelea kutoa maelekezo. Kwa heri wanajeshi hao, piga saluti hizo za mwisho hapo. Assalamu alaikum. Tukisikia hivyo, ina maana sala ya Ijumaa imekamilika, imemalizika. Sasa itafuata swala ile ya kumswalia maiti na mwili huu ukiingizwa hapa. Tumeshafika katika msikiti huu maarufu wa BAKWATA, msikiti huu maarufu wa BAKWATA wenye kuingiza idadi wengi ya waumini wa dini ya Kiislamu. Waumini wa dini ya Kiislamu. Sasa kwa taratibu hapa, kutokana na hali ilivyo, inabidi nirudishe matangazo haya studio. Picha zitaendelea kupatikana hapo. Karibu studio.
Shukran Khalid Gangana kutoka hapo katika msafara huo tangu ulipotoka nao nyumbani pale Mikocheni mpaka sasa kufika katika msikiti huu wa BAKWATA, msikiti mkubwa kabisa BAKWATA, na Mufti wa Tanzania Abubakar bin Zubeir anaonekana hapo, makamu wa pili wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah naye pia ameonekana hapo, na watu mbalimbali wameonekana hapo, na swala ya Ijumaa tayari imeshaswaliwa katika msikiti huu, na sasa msafara huu umeshafika hapo. Abel Onesmo.
Ndio. Na ukiangalia namna safari ilivyokuwa imetoka kuanzia kule, wanafunzi wako barabarani na katika barabara ile ya Ali Hassan Mwinyi kama ambayo ilikuwa inaonekana msafara huo ukipita, ni moja kati ya kumbukumbu ambazo zinakumbukwa kwa kile ambacho kimekuwa akikifanya, kupewa pia jina la barabara.
Kwa sababu pia ni vitu ambavyo tunabaki navyo na inakuwa kumbukumbu kwetu. Kwa hiyo unapoondoka kama hivi ukiacha alama basi unajua ile kweli safari yako ilikuwa ni nzuri zaidi katika yale mapito. Kwa hiyo wakati huu sasa ambapo tunaona anakwenda katika kufanyia swala kwa ajili ya kutoka na ratiba zingine ziendelee, labda pengine tuzungumzie kuhusiana na alama ile ambayo ipo ya barabara. Hii tunaweza kuweka tafsiri gani?